والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445, katika vikao vyetu hivi ambavyo ni silsila ya kuweka wazi na kujibu shubuhat au hoja tata wanazozitaja ahlul bid'ah kila inapofika msimu wa Maulidi. Kuna shubha nyingi ambazo zaenezwa kwa watu, na wale aliwaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, walinganizi katika milango ya Jahannam, atakayeitikia katika wito wanaomuita basi watamsukuma ndani ya moto wa Jahannam. Suala la maulidi kwa kweli ni sahali sana kwa yule ambaye aitaka haki, au wasema yafaa, wale wasema haifai. Kwa hiyo hapa kuna nini? Ikhtilaf, sio ikhtilaf, au wasema yafaa, au wasema haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakayeishi umri mrefu katika nyinyi, awaambia masahaba wake, ataona ikhtilafu nyingi. Kwa hivyo katika jambo la maulidi tu, hao wasema yafaa, hao wasema haifai, tayari hapo ushaona kuna nini? Ikhtilafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia sahali, akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin-nawajidhi ila akhir al-hadith. Kwa akatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapoziona ikhtilaf twende tukashikamana na nini? Na sunna zake na mafunzo yake. Sasa sisi kwa usahali tutarejea katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa makhalifa wake waongofu. Tukirudi kule hatuoni maulidi, si basi shapata jawabu. Alafu ni kimoja, uqsimu billah, wallahi, lau kama maulidi ingelikuwa ni sunna tungefanya sisi tu. Lau kama maulidi ingelikuwa ni sunna tungefanya sisi tu. Kwa ushahidi gani? Yeye khurafi yoyote anayenyoa ndevu, mbona wanyoa ndevu? Atakwambia ndevu nini? Ni sunna, kisha iwache. Si ushahidi wa kutosha? Asema ndevu ni sunna, kisha iwe iwache. Na nyinyi watu wa sunna ndio mmeshikamana kuweka ndevu. Sunna moja tunaotajia. Ukimwambia khurafi yoyote mnyoa ndevu, kwa nini wanyoa ndevu zako? Atasema nini? Ni sunna ndio iwe iwache hivi. Ndio maana nasema hii maulidi ingelikuwa ni sunna pia wangesema nini? Ni sunna tu, wangeiwacha. Hii ni bid'a. Sasa shetani afanya kazi yake. Kwa hayo maneno tu, lau kama mtu atayazingatia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatosheleza mtu kuelewa kuwa hili jambo halipo. Lakini wakati mwingine zile shubuhat wanazozitoa hawa watu mpaka mtu akawa amekanganyikiwa, haelewi. Na hapa kuna uwajibu wa watu wa haki sasa kulieleza lililothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiweka wazi haki na kuvunja zile hoja tata wanazokuja nazo watu wa bid'a. Miongoni mwa hoja tata wanazozitaja, yaquluna innahu la yujadu nassun sarihun yadullu ala tahrimi al-ihtifal bil mawlid an-nabawi. Wasema hakuna nas Wasema hakuna nas sarih ya wazi, bimaana aya au hadithi ya wazi ambayo ni dalili ya uharamu wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nas, na kama ipo takwambia tuonyeshe hiyo nas inayosema kuwa maulidi ni bid'a, jiepusheni nayo. Iko wapi hiyo nas? Sema hakuna. Au nas inayosema kuwa hili jambo halifai kufanywa katika dini. Aljawabu min wujuh, na jawabu juu ya hoja tata hii, pamoja na kuwa ni sahali sana, lakini tutaieleza kwa njia mbalimbali. Ya kwanza, أن الله جل وعلا قد بين لعباده في كتابه الكريم كل ما يتعلق بأمور دينهم ودنياهم. Sisi tuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewabainishia waja wake katika kitabu chake kitukufu kila kinachofungamana na mambo ya dini yao na dunia yao, kila kitu kimebainishwa. Qala ta'ala, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumekuteremshia kitabu hiki kinachobainisha kila kitu. Wa Qur'an yatubainishia kila tunachokihitajia. Wala shakka anna man qala bidhalika fa inna lazima kalamihi yaqtadhi alqadha fi rabbil alamin, na hakuna shaka yule anayesema kuwa hakuna nas inayoharamisha jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na hii aya atakuwa tayari ashatia dosari kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ajaribu kumkosoa pia Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, kwa sababu kauli yao hii yalazimu kuwa anna Allah azza wa jalla qad farrata fi bayani mashru'iyyat al-ihtifal bil mawlid an-nabawi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya upungufu katika kubainisha amri ya watu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila yeye kujua ashasema hivyo, lakini fa in'amal absaru walakin ta'amal qulub allati fi as-sudur, nyoyo zikiwa pofu bwana, hata kama macho yaona hawaoni. Kwa hiyo ni jawabu ya kwanza. Sisi tuamini kuwa Allah amebainisha kila kitu tunachokihitajia katika dini yetu. Kwa mkisema kuwa mbona hayakukatazwa maulidi, na sisi tuwaambia nyinyi mnaoyafanya hayo maulidi, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea katika kitabu chake kuwa hili jambo ni katika dini wakati anatubainishia kila kitu? Kadhalika wajhi mwingine, anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma taraka lana shay'an mimma amarana Allah azza wa jalla bihi illa amarna bihi au dallana alayhi. Tuamini kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutuachia chochote kile katika yale aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au aliyotuelekeza kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia na kutuelekeza. Wala shay'an mimma nahana Allahu anhu illa nahana anhu au hadharana minhu, na hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha isipokuwa naye atatuamrisha, au ametukataza na yeye atatukataza, alayhi salatu wassalam. Kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith katika Sahih Muslim, Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika si vinginevyo hapakuwa na nabii yoyote kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ni wajibu juu yake kuwaongoza umma wake katika ile kheri anayojua ni kheri kwao. Sasa ikiwa maulidi yalikuwa ni kheri, ni lazima atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuyafanya, bali na yeye ataanza kuyafanya alayhi salatu wassalam, sababu yeye ndo anayetangulia katika kila kheri. Na kadhalika ni wajibu juu ya mtume huyo kuwaonya umma wake kutokamana na shari anayojua ni shari kwa wao. Wa min al-umuri allati nahana anha, katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, ihdathu al-bid'i fi dini llahi azza wa jalla, kuzua katika dini ya Allah azza wa jalla, kama ilivyo katika hadith, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Katuambia maneno na waonya kutokamana na yale mambo yaliyozuliwa katika dini, kwani kila linalozuliwa katika dini ni bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na kila upotofu makazi yake ni ndani ya moto, waliyadhu billah. Wa min tilkumul bid'a, na katika bid'a zile alizotuonya nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi yaingia bid'atul ihtifali bil maulid, bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa haswa na hawa magwiji wa kusherehekea maulidi wakiri wao kuwa ni bid'a, hawakatai, wajua kuwa ni bid'a, lakini wakapindisha wakaita ni bid'atun hasana, ni bid'a nzuri. Lakini tuwauliza swali, man alladhi hasanaha, ni nani aliyepitisha akasema kuwa hii ni bid'a nzuri? Nani aliyepitisha? Swali la pili, ma dhabitul husni fiha, hebu tuelezeni vile vidhibiti vya uzuri katika bid'a hii, katika uzushi huu. Lakini pia tuwaambia, je, kile kinachokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kweli chaweza kuwa kizuri? Inna hadha la shay'un ujab, wallahi jambo la ajabu sana. Tatu, katika jawabu la kuwajibu hawa mabwana wanaotumia hoja tata hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad bayyana fi sunnatihi al-mutahhara kulla saghiratin wa kabiratin mimma yuqarribu ila Allah azza wa jalla au yubaidu anhu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake amebainisha kila dogo na kubwa linalotukaribisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala au kutuweka sisi mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala innahu laysa shay'un yuqarribukum min aljannati wa yubaidukum min an-nar illa waqad amartukum bihi. Asema hakika si vinginevyo hakuna chochote kinachowakaribisheni nyinyi na pepo na kuwaweka mbali na moto isipokuwa tayari nimeshawaamrisha. Hakuna chochote chochote kile kinachowakaribisheni nyinyi kwa Allah na kuwaweka mbali na adhabu ya Allah isipokuwa nimewaamrisheni. Kisha akasema walaysa shay'un yuqarribukum minan nar wa yubaidukum minal janna, na hakuna chochote kinachowakaribisheni nyinyi na moto na kuwaweka mbali na pepo illa qad nahaitukum anhu, isipokuwa mimi nimewakatazeni. Sisi twayaamini maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna shaka nayo, bali tuamini anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Ma faraqa ad-dunya illa ba'da an bayyana li ummatihi kulla ma yata'allaqu bi umuri dinihim wa dunyahum, hakuwaacha umma wake isipokuwa baada ya kuwabainisha kila ambacho ni muhimu kwao wao katika mambo ya dini yao na dunia yao. Kama qala jalla wa ala, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, nasi tumekuteremshia wewe ukumbusho, hii Qur'an, ili uwabainishie watu yaliyoteremshwa kwao wapate kufikiria, la'allahum yatafakkarun. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr akilieleza hilo na kulitilia mkazo asema, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahayhi fil hawa illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka duniani, hakuna ndege yoyote anayefungua mbawa akifunga aruka juu ya hewa isipokuwa ametutajia kuhusu ile ndege ya ilmu. Na ndio maana tunajua ndege gani waliwa, ndege gani hawafai kuwala. Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo pia hakuliwacha. Hivi hawa makhurafi waamini haya maneno kweli? Ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu amekimalisha. Alafu wakati mwingine hujiuliza, hawa huwa wakiisoma hii aya waielewa vipi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, waelewa kuwa dini imekamilika. Hili limenishangaza mpaka nikasikia mmoja wao akisema kuwa hawa mawahabi wafikirie iliposhuka hii aya maana yake dini imekamilika. Ah, kumbe ilikuwa haijakamilika bwana. Mawahabi hawakujua hiyo. Salala jamaa hao du. Yani pia hii aya maana yake dini haijakamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hivi kwani hii lugha gani inatumika? Si lugha ya Kiarabu inayoeleweka kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Allah asema hivyo. Sisi twasema kama anavyosema Allah kuwa dini imekamilika siku ile iliposhuka hii aya. Nyinyi mwashangaa, wallahi alazim, kuna mmoja toa muhadhara kwenye maulidi hapa hapa Kenya pia asema hii aya haimaanishi kuwa dini imekamilika kabisa, hivi hivi wazi wazi, na wala hawana haya kusema hivyo. Sasa hapa wewe wamrudi nani hapa kwa maneno yako? Wamrudi Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wassalam. Al-Imam Malik rahimahullah ana maneno mazuri huyataja kila siku, asema man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi au uona ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, basi amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Lianna Allah yaqulu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kisha akasema Imam Malik, fama lam yakun yawma idhin dinan, kile ambacho hakikuwa dini wakati ule, fala yakunu alyawma dina, haiwezekani kuwa leo ni dini. Maana yake kile ambacho ikishuka hii aya si dini, haiwezekani kuwa leo ni dini. Hilo haliwezekani. Kwa mpaka hapa tuuliza, ikiwa hii maulidi nyinyi mmeiita ibada, nimewashuhudishia jana nikawasikilizisha mmoja katika mashehe wao wa Mambrui asema maulidi ni ibada. Sasa kama hii ni ibada, mbona hakuifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametufundisha kila kitu kinachotukaribisha sisi na pepo na kutuweka mbali na moto wa Jahannam? Mbona hili hakuliamrisha? Kabla ya wewe kuuliza kuwa iko wapi makatazo, kwa sababu kuna mambo mengi sana tutakuuliza ya kawaida tu. Kwa mfano, Cocaine mwajua ile unga ule brown sugar cocaine, hafana Allah yakum, wale wanaotumia waraibu. Hebu nionyeshe nitajua wapi kwenye Qur'ani ama Sunna kuwa ni haramu. Tusiende huko. Sigara kuna mahali imetajwa kwenye Qur'an kuwa ni haramu, imetajwa mahali? Tena ile si katika mambo ya dini kwa inaongezwa, ile ni katika mambo watu wanaoyafanya zile. Yaingia katika al-aslu fil ashiya al-hil wal ibaha, sio? Lakini sisi tukienda Qur'an, tukiisoma kwenye Qur'an tusoma wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kwa kila ambacho chaingia katika jina kuwa ni khabith, moja kwa moja cha nini? Ni haramu. Ingelikuwa kazi kubwa, basi tuanze kuletewa listi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itakuwa kazi kubwa sana ya yule aliyepewa jawami al-kalim, azungumza maneno machache yakabeba maana kubwa ndani yake. Kwani hivi muona bid'a ziko ngapi katika ulimwengu walizozizua mabwana? Nyingi sana, nyingi sana, mpaka wanaoviona wengine wakatunga kamus albid'a, kamusi ya uzushi, akataja mule ndani uzushi katika kila nyanja ya ibada, kila upande wa ibada, jamaa wamezua. Hivi ulikuwa utakaje hadithi moja na kamusi lote lile? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno machache akabeba kila kinachoingia katika bid'a. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Bas. Asa zuo utakachozua chaingia hapa katika hili neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.